Bana, niko mji mkuu wa Russia hapa kwa golikipa la mpira, jitu moja lina mwili mkubwa, utafikiri jitu la West vile. Makipa kama hao wenye miili mikubwa kuwapata nchini ni ngumu sana. Magolikipa wengi wana miili midogo midogo, lakini ili jitu kwanza ni giant. Likikaa golini linatisha pale golini. Ukiwa Moscow, kitu cha kwanza unatakiwa simu yako ishike mwenyewe mkononi, kuepuka epuka lawama. Maana yake mara ilikopo hapa, mara ilikopo hapa, ilikopo hapa, mara ngoja, ngoja, ngoja tuipige, ngoja tuipige. Huku ndo sehemu pekee ambayo inaweza kuliko sehemu yote Tanzania. Najua hawa ndo watu wa huku wa Moscow. Ndio maana kaambia sisi watu wa mpira tunaongea lugha moja. Huku anakuja mtu wa mpira tu. Yaani wewe kama sio mtu wa mpira huku huji. Ukija huku simu inabaki, viatu vinabaki. Huku hata mchana mtu unaibiwa. Wala huku wezi bado wapo. Bado wapo. Wanakata madirisha. Kwa hiyo mwanangu kila simu lazima iondoke. Lakini kwa nini wanaita Moscow?
Moscow tukirudi katika historia ambayo na hata sisi tumezisikia kwamba huu mji uko nyuma mpaka sasa, lakini turudi nyuma kwanza kwamba kulikuwa kuna watu wabishi sana, watu wakorofi sana, ugomvi, fujo, wizi, watu ambao walikuwa washakata tamaa na maisha.
Mijitu iliyopinda.
Sasa ule ubishibishi wa watu ikapelekea sasa watu wafananishe hii Kinondoni na ile Russia kule, ule mji uliokuwa Russia kule Moscow.
Ndio.
Ukafananishiwa bwana hii Moscow. Lengo na makusudi ya kuita hilo jina kwa ubishi tu wa watu. Na mpaka sasa ukiangalia hii Moscow kama ulivyosema, Moscow hakuna amani. Moscow furaha sio kubwa. Moscow furaha sio kubwa.
Haiwezekani, yani huku raha hamna.
Yani huku ukorofi tu. Ukorofi mpaka leo. Kwa hiyo jina la Moscow sio jina ambalo limekuja kwa bahati mbaya. Ni jina la kwake hasa. Tena ingewezekana hii Moscow ingeanza huku, alafu wale Russia wangechukua kwetu sisi.
Haiwezekani.
Hii ndo Moscow.
Maana huku kuna watu wamenyongorota sana.
Watu huko wameharibika, sio kunyongoloka. Kuna kunyongoloka na kuharibika. Watu huko unaweza ukamkuta mtu upo kawaida akimuogope. Ila wewe hapo upo sehemu salama, kwa sababu sisi Moscow ya kwetu, Moscow nyumbani.
Yaani kwa wewe huna shida.
Sisi tupo sehemu salama, wala usio na wasiwasi. Hata wewe upo sehemu salama, wala usio na wasiwasi.
Kwa sababu niko na nyinyi.
Upo na sisi, sisi wa Moscow, sisi kwetu hapa Moscow. Ila Moscow sio sehemu kama hizo sehemu zingine unavyozisikia.
Haifanani na sehemu yoyote Tanzania.
Hakuna kokote. Kamuulize mtu yote anajua Moscow. Wa Manzese, Watandika, Watemeke atakuja Moscow. Wambula hata atakuja Moscow. Kamuulize yoyote Moscow, Moscow. Kamuulize yoyote atakwambia Moscow ni nini. Hii ndo Moscow yetu.
Bana, hii ndo Moscow. Sawa. Nyumba yuko gerezani kahukumiwa maisha, nyumba inayofuata ana kesi mahakamani. Nyumba inayofuata ana rabii, nyumba inayofuata ana kesi ya kubaka. Hii ndio Kinondoni Moscow. Lakini Kinondoni Moscow linapatikana golikipa. Na golikipa ndo anakutana na makorokoro mengi ya kiuni. Kwa hiyo ndugu yangu wewe, katika mambo yenu ya mpira huko unapokutana na wauni wauni mavi, wewe unawachora tu. Yaani unawashangaa kishenzi. Sababu wewe mwenyewe kwanza sehemu wewe umezaliwa huku.
Mimi kiukweli sijazaliwa huku, ila nimekulia huku.
Wewe sehemu za kukulia zote hujaziona ukaamua Moscow.
Tatizo huku kuna wazazi. Wazazi
Yaani huku?
Huku kuna wazazi.
Sawa.
Ila nilipozaliwa sijazaliwa huku. Mimi nimezaliwa Kigoma.
Kigoma. Lakini wazazi wako Moscow.
Wazazi wapo
Kwa hiyo umekulia Moscow. Hujawahi kukaba?
Sijawahi kukaba na wala sitegemei kukaba.
Na kuiba hujawahi?
Sijawahi.
Kwa nini watu wa Kinondoni sana wanakuwa wanatumia sana, watu wengi wameathirika sana na mihadarati? Mihadarati, yaani achana na masuala ya wizi. Mihadarati. Kwa nini Kinondoni watu wengi wanaathirika na mihadarati Kinondoni?
Labda wanaweza
Au takwimu za uongo wanavyosema wenyewe.
Sema labda wanatofautiana, sio ni wote. Tofauti ipo. Sio wote. Wanatofautiana.
Maskani, timu ya maskani linaitwaje timu ya maskani?
Timu yetu ya maskani inaitwa Torino FC.
Torino. Torino mshawahi kuchezaga wapi afu kikanuka? Mimi napenda kucheza fujo fujo huku mingumi mingumi nini?
Kuna shule iko hapo na Nasifu hapo.
Mara mtu kapigwa kisu nini? Ha?
Kuna shule iko na Nasifu hapo.
Napajua.
Sasa pale sisi tushacheza nusu finali pale.
Aha.
Tukadhulumiwa.
Mkadhulumiwa, ilikuwa penati sio penati au kadi nyekundu sio kadi?
Yaani ile mpira ulipigwa ikawa faulo.
Aha.
Yaani ile faulo imetokea afu nikaenda nikapiga mimi, nimetoka golini nimeenda kupiga mimi. Mpaka goli. Refari akawa anakataa.
Sababu ya kukataa,
Yaani refari anasema kwamba striker yangu mimi kamsukuma kipa.
mkachukua maamuzi gani?
Maamuzi ambayo yalichukuliwa, yaani wauni ambao wako nje wanataka kwenda kumvamia refari. Ila mimi kama mimi nikatoka nikanyamazisha yani.
Wewe unaweza kuwanyamazisha wauni.
Naweza. Maana mimi siko naoza uwanjani.
Sasa wewe kama unaweza kuwanyamazisha wauni hapo mwenyewe unasema mwenyewe sio muuni, inawezekana?
Tatizo tunasikilizana.
Mbona mimi akili yangu au mnasema gani?
Tatizo tunasikilizana. Hapo si mzawa huku.
Yaani mtu ambaye sio muuni ana uwezo wa kwambia wauni tulieni, wakatulia.
Inawezekana.
Kitu kikubwa ambacho kipo Moscow tunaheshimiana.
Kweli?
Heshima yani.
Yaani kuna heshima hali ya juu, ndio jambo ambalo Moscow limetawala.
Da. Kwa hiyo akiambiwa watulie wanatulia. Kwa hiyo bangi uvuti.
Mimi bwana Mungu kwa nijalia kitu kimoja ambacho naweza nikasema namshukuru sana. Maana mimi situmii bangi, pombe, sigara wala starehe za kwenda kwenye muziki mimi sinaga.
Ujione kama uko nyuma sana kimaendeleo, uvuti bangi.
Hamna, mimi najiona niko sahihi kwa maana gani? Kwa kazi yangu jinsi ninavyofanya.
Manake mimi ninavyoona ligi ya Tanzania wakiambiwa watu wanaovuta bangi wakae huku, mimi naona kama vile ligi hamna. Wewe unahisi itachezwa ligi?
Hamna. Itachezwa, ndio maana nakwambia sisi wachezaji tunatofautiana.
Kweli wewe ligi kuu umecheza?
Msimu wa 6 huu
Wanaovuta bangi wakae huku, wasiovuta bangi wakae huku, ligi kuu ya Tanzania. Ligi itachezwa?
itachezwa.
Ah.
Niambie kwa maana gani?
Kwa maana gani?
Sisi tunatofautiana wachezaji. Kuna mchezaji mwingine bangi avuta lakini anakunywa pombe.
Lakini wanaovuta mimi naona kama wengi.
Wanaovuta ndio ni wengi. Ndio maana kwa
Sasa ligi hamna hapo tena, watabakia sita.
hasa na sasa hivi na sasa hivi jinsi inavyosemekana kwamba mchezaji sasa hivi akiwa anapiga vile vitu uwanjani si ndio perform vizuri, lakini sasa inategemea, kuna mwingine anataka kupiga vile vitu lakini uwanjani akawa na sizi.
Saa 6 mpira uchezwe. Mimi naomba bora kije kipimo cha bangi, yaani mtu akivuta bangi asicheze.
Itakuwa sahihi pia hiyo kwa wachezaji, itakuwa sahihi pia.
Itakuwa sawa. Lakini sasa watakuwepo wachezaji? Au tena ndo shekhe hapa tena ndo aje kucheza yeye tena?
Watakuwepo. Hamna.
Bana, kwenye maisha yako ya mpira misuko gani ambayo ushawahi kuipata ukiwa uwanjani hasa wakati uko Ndanda?
Mechi ya Ndanda na Simba. Yaani kikaa mpaka leo siwezi kuisahau.
Ilifanyika wapi? Na Ngwanda ilifanyika wapi?
Na tena ziko mbili, kuna moja imefanyika na Ngwanda, moja imefanyika Uhuru.
Taifa, Uhuru. Misukosuko gani uliipata?
Misukosuko ambayo niliyopata mimi, ilipigwa cross mara ya kwanza kaenda nikadaka. Mara pili ikapigwa cross imeenda kupiga boksi kwenye kichwa cha Bwana Kagere. Kwa bahati mbaya kidole changu kilikuwa kimechomoka kwenye glove. Nikaja nikaumia kidole. Yaani kama kiliteuka. Ila mimi kwa vile kwa nimevaa glove nilikuwa sielewi. Ila maumivu nasikia.
Sasa kidole kimeshomokaje kwenye gloves?
Wakati naenda kupiga boksi hivi.
Aha.
Kidole hichi, yani kitu kimoja kama kimoja kikaachia hivi. Yaani nimepiga boksi na vidole hivi vitatu.
Gloves hiyo si ya Ndanda tena, Ndanda FC. Nimeshakuelewa gloves ya Ndanda hiyo. Inaendana na Ndanda FC.
Yaani katika hiyo ndio mechi ambayo nimepata misukosuko sana.
Kidole kilivunjika.
Kiliteuka yani.
Uliendelea na game?
Niliendelea mwanzo mpaka mwisho, lakini nilipomaliza
Kwa hela gani unaolipwa?
mechi nikawekewa ogo.
Kidole kimeteuka ukaendelea kucheza. Na ukaendelea kuokoa.
Na nikaokoa vizuri tu.
Bei gani wanakulipa wale Ndanda mikopo?
Mimi Ndanda si hamna, sio ngumu.
Mbona una roho ngumu? Alafu wewe kwenye masuala ya uhuni, kwenye usela upo.
Yaani sio ngumu.
Wewe ukabi watu kwa
Yaani unajua tatizo nini? Tatizo katika benchi mtu ambaye hapo amekaa ni mtoto under 20, alafu sio senior kivile.
Okay.
Alafu sisi tumechilia, tulicheza kipindi cha kwanza ndio tukafungwa 2. Na niliumia mimi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kile chote nikamudu mpira na mechi ikaisha vile vile 2-2.
Na kwenye maisha yako ushawahi kuweka ilizi golini? Maana magolikipa ndo mnaongoza kuweka kubeba makorokoro ndo mnaongoza.
Hiyo mimi siwezi kukataa, maana unajua kukataa na kuwa sio kweli.
Yani
Lakini sio katika ligi kuu. Kwenye ligi kuu sijawahi kubeba ligi hata siku moja.
kwenye mechi za uswazi ushabeba dude.
Nishabeba sana.
Sasa unabebaje wewe mwenyewe uko vizuri?
Siwezi kuficha. Mmoja niko vizuri ndio maana nabeba. Na kuna zingine nakataa kabisa mimi siwezi kubeba hii.
Siwezi kuficha, unajua ukificha kitu sio kweli, siwezi kuficha.
Wewe usema umetoka Kigoma, kwa hiyo utakuwa uko vizuri. Sisi tumezaliwa Dar, tumekulia Dar, hapa ndo weupe, ukitujaribu tunakwenda. Kwa hiyo uko vizuri.
Mimi niko vizuri.
Mpira wetu wa Tanzania, ili bwana swali sio lako bwana. Sio kwa kuwa njaa bure kabisa hapa. Ishie kwanza nani huyo? Mendes. Bana huyu bana alishika mic sasa hivi anaitwa Mendes. Huyu ndo wakala. Lakini wakala kapiga kokonati ujue. Kostali. Mshahara mpaka miezi 28. Kostali hao. Mshahara wakaja kulipa siku ya mwisho kwenye playoff. Walilipa ule na yani ule yani siku ya playoff, mpira wa bongo mgumu.
Mwezi ulioisha na mwezi huu.
Yaani siku ya playoff sasa hivi wakalipa, si lazima washinde.
Ndio.
Kwa hiyo wakalipa ule mwezi ulioisha ule. Miezi 9 watu hawajalipwa, lakini wakalipa ule wa mwezi wa 8 na huu wa mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Alafu ile miezi mingine wakawapandisha ndege. Yaani kwamba ile mishahara yenu wapandisha ndege. Kwa hiyo watu wakala ndege mpaka Mwanza, wakaua, kwa sababu watoto ndio mara ya kwanza wamepata hela hiyo.
Karudi mpaka Tanga. Ndio.
Wakaja huko hapo wakaua. Wakapewa 100 100 kwenye miezi 12. Asante Kostali. Lakini sasa kuna hela ya Azam inaingia. Azam watalipa mishahara kila mwezi.
Hilo ndo kubwa tunaloshukuru kwa mpira wetu wa sasa hivi.
Nini unawaambia nini viongozi wa mpira, hiyo hela itafika kwa mlengwa? Ndio swali langu.
Swali cha kwanza, tuwashukuru Azam TV kwa kila upande katika michezo. Nikirudi katika pointi ya swali lako, sijajua taratibu zao Azam wao wenyewe wameziweka vipi, kwamba ile pesa itapitia TFF au ile pesa itapitia direct kwenye klabu.
Wewe ulikuwa unatakaje? Sema hapa, utasikia na utafanya. Wewe ulikuwa unataka wafanyaje? Ili maana mimi shida yangu mtuhumiwa apate hela.
Ili tuondoe njaa
Aha. Ili tuondoe njaa.
ili tuondoe njaa, ni vyema ile pesa ikipitia direct kwenye klabu itakuwa ni bora zaidi, kwamba timu kila
Kwani tatizo lipo liko TFF, tatizo lipo viongozi wa klabu.
ikiwa sasa ina mzunguko mwingi, yani pesa ije kwangu, ije kwa huyu, ije kwa huyu, mpaka ikimfikia yule bwana kule mwisho litakuwa sio lile fungu.
Inazidi kupungua pungua. 10,000.
Sijui umeelewa bwana nani?
Maka huyu anachomoa shilingi 10,000, huyu anachomoa shilingi 10,000, 10,000.
Huyu atachukua 3,000, huyu atachukua 4,000, lakini likija direct hivi kwamba bwana timu fulani leo tarehe 27 labda wanaingiziwa kwenye akaunti yao pap, bwana hii ya Coastal hela yao. Kwa pale klabu kama klabu yenyewe mimi naona kidogo itakuwa afadhali, itajitosheleza baadhi ya vitu kidogo, itakuwa afadhali. Huku wadhamini kama hivi wakiendelea kunini kutiatia vile.
Huku Moscow namna gani wewe ulikuwa ukae kwa mahesabu yako ya fasta fasta?
Moscow sasa hivi takriban miaka 20. Kwa sababu tangu ni yani
Miaka 20. Ushawahi kufanya tukio gani na wauni? Haiwezekani miaka 20 ukaachwa. Maana sometimes wauni wewe wanahangaika wewe unaona. Maana Simba akikosa nyama anakuwa kama jana. Yaani huyu kabisa huyu mwanangu, sasa mwanangu, sasa utafanyaje? Una tukio lote ulilofanywa huko?
Tukio nilifanyiwa, lakini sijafanyiwa na muuni labda kusema mzao wa Moscow hii. Ni watoto tu wapita njia, ila cha moto wenyewe alikiona.
Walikutaiti, walikukaba.
Sijai kukabwa kusema kweli.
Walikufanyaje wauni?
Sijai kukabwa. Hizo
Wewe hujawahi kukabwa?
sijai kukabwa. Yaani hizo zilikuwa ni bifu tu za makundi. Kama mimi mtoto wa labda mimi kwetu hapa kijiji changu sichi Magenge.
Magenge yale. Mike.
Hapa sina kampani yangu kama hivi.
Ndio.
Sijui umeelewa? Wanatokea labda watoto wa Dede, kuna sehemu inaitwa Dede mbele hapo.
Simu yangu bwana.
Au Juhudi hapo. Hapa salama. Kwa mfano tunatoka labda sisi kundi la hapa tunaenda kufanya fujo sehemu kizamani zamani.
Magenge ya kizamani zamani yale.
Sasa kuna siku nikakatiza nikiwa peke yangu.
Ai.
Ndio nikakutana na hicho kibampani.
Timu ya Maximo ya taifa ilikuwa ina hamasa zaidi. Toka Maximo alivyotoka, timu zote zinazokuja za taifa hazina hamasa kama timu ya Maximo. Maximo alikuwa anafanyaje na hao wanaokuja wanafanyaje?
Maximo alikuwa na target ya mpira, kwa maana alikuwa anawaunganisha watu kwenye njia ya mpira, lakini alikuwa na plani ambazo mtu mwingine hawezi kuwa nazo.
Na ndio maana alifikia target ya kwamba mpira ulikuwa mkubwa sana Tanzania. Kwa hiyo Maximo ni zaidi ya makocha wengine ambao waliokuja Tanzania.
Yeah.
Umepiga socks ujue.
Kama kawaida.
Alafu socks white. Hii staili gani sasa socks? Yaani staili yake ni staili gani?
Hii kidigitali.
Inaitwa kidigitali.
Hii kidigitali.
Alafu juu una belo white.
Berry white ya.
Lakini nasikia mwanangu wewe muimba singeli.
Kabisa.
Sasa ushaenda kurekodi au bado?
Ngoma zipo kibao YouTube.
Tunaomba kionjo.
Aha, imeisha hiyo.
Tupe kionjo cha singeli. Kamera ile pale. Acha, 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 acha. Tupe kionjo cha singeli.
Sawa, haina shida.
Kwa sababu wanangu wanakuona, wakijuana ndo watu wanavotokaga hivyo, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Basi basi tunatoka.
Msakadele hapa mtoto wa Uswahilini. Nivae moka na suit au jinsi na boot. Nataka mpendeze kumzidi hadi Juma Jux, na nywele niweke black, nataka niwe smart, nipige full track kama Nenga Billnass. Na kama mnayo mnipe namba vunja bei, nataka nihakikishe kwenye mavazi sikosei, nichole tatu mwili mzima kama Nei, nitoke kitamaduni na shuka la Kimasai. Na kama tasema wacha waseme tu, ninyowe kipara niwe kama Mr. Blue. Nataka mpendeze hata akisema naiga, nivae vipensi Meja Kunta Alikiba, chini vae msuli we juu kikoi, nitoke tumbo wazi na cheni kakonde boy.
Usimalize bwana wewe. Usimalize. Ukimaliza watainyonya. Bwana mwanangu wewe. Makonga jamaa mbaya. Jamaa mbaya. Jamaa hatari.
Tatizo mimi nilikwambia Dodi.
Afu anaishia na vina unajua.
Tatizo mimi nilikwambia.
Kila akipiga anaanguka kwenye vina.
Nilikwambia mimi kwamba sisi huku sio mpira tu peke yake.
Mtu.
Sisi mpaka nyimbo. Ukitaka wasanii wa kuchekesha pia tunao.
Nani hapa kile?
Si mwanangu yuko nyuma muone huyo? Huyo anaitwa Konde Boy.
Mpe Konde Boy. Mpe Konde Boy tucheke. Jeshi safari ndio safari ya maisha hiyo. Hawa Azam TV huyo TV kubwa hiyo.
西达不来你个大不了西达，妈了个逼子咋了？西咋了？修那这个兄弟这不是小大就，西这不行的不行，还咋做这啥？输掉了输掉了，凹呢了。
Hii lugha ya Kichina. Huyu anaongea Kichina?
Unajua kwa sababu gani?
Anaongea Kichina?
Unajua anavyoniangalia, yani sio kwamba hataki kucheka. Yani kucheka anataka. Hebu mwangalie, si unaona? Yani hajachekeshwa anacheka.
Hebu kama ongea kwa Kichina, unasema hebu.
Sasa tunaongea ili mradi tuelewane.
西达不行你说，
Yani nawasalimu kwa lugha ya Tanzania.
好西达我学这西达不如学这西达。
Nimejifunza Kiswahili hapa hapa Tanzania.
Ebana. Hii ndo Moscow. Tatizo lao tu kukaba usiku. Lakini hii ndo Moscow. Kuna vipaji vya kila aina. Hapa kuna mtu wa Singeli, hapa kuna mtu anaongea Kichina. Sijawahi kusikiaga mimi mtu anaongea Kichina, Kichina kigumu kishenzi. Lakini mtatokea watu, oh, yule muongo sio Kichina. Ukitaka kujua maiki sio Kichina, njoo Moscow. Hakuna mchezaji mpira Tanzania hata mmoja
Ndio, ndio.
ambaye adai.
Kweli.
Wewe ndo waziri wa michezo. Nakupa uwaziri wa michezo sasa hivi. Yaani wewe kwa sasa hivi waziri wa michezo.
Unanifaa kabisa, hujakosea yani.
Hakuna mchezaji Tanzania ambaye adai kwenye timu. Hakuna.
Kweli kweli.
Unawasaidieje?
Kikubwa mimi ningependekeza TFF waanzishe chama au waanzishe kama waeke kama kuna viongozi ambao watasimamia swala la mishahara la wachezaji. Kwa sababu najua timu za nje, timu kama mtu hajalipwa mshahara miezi mitatu minne huwa anapokonywa pointi.
Ndio.
Tushaona Portsmouth ziliwakuta hizo. Miezi kadhaa hajalipwa mshahara, shirikisho likaingilia kati wakashushwa daraja. Kwa kibongo bongo TFF wangezingatia hapo kwamba hizi timu zimewasajili wachezaji, kila mtu ana kandarasi yake. Kandarasi yake inasimamiwa vipi? Ina maana TFF kwa sababu wao ndo wana dhamana kubwa ya soka, lakini wao ndo wanalifungia macho kwamba swala kama hilo, mtu alipwi mshahara, sijui mtu kaja akachezesha mtu ana kadi nyekundu tatu, sijui ngapi wanacheza. Yaani wote ni porojo za TFF kwa sababu wao ndo wana dhamana kubwa ya soka.
Wao ndio wenye dhamana ya hii michezo.
Wao ndo wangepanga sheria kamati.
Kwa hiyo mtu hatakiwi kudhulumiwa nini?
Wao ndo wangebidi watengeneze Vitu, yani vyombo ambavyo vitasimamia. Wao ndio watu wakubwa, ilibidi walizingatie hilo swala. Lakini wao ndio wamekuwa watu wa kwanza kulipoteza kwa sababu wachezaji wengi wanalalamika.
Of course, lawama ni nyingi.
Wanalalamika, Tunaona wachezaji wa nje tu wakija Bongo kwamba wanalalamika, unasikia wameenda mahakama kuu, uko wapi wanalipwa.
Wengi wengi wengi.
Lakini wa kibongo bongo mtu anashindwa kwa sababu mwenyewe unatafuta ugali.
Kesi ziko kafu.
Ukiongea leo, kesho kesho kutwa mwanangu anacheza ndondo mpaka unakufa. Kwa hiyo inakuwa sio kweli. Kwa hiyo TFF walizingatie hao wanapofeli hapa.
Wewe bwana, wewe ulikuja hapa, mwanao alikuita, mwanao alikuita?
Mjomba.
Huyu mjomba.
Mjomba wetu.
Mjomba ni nani?
Mjomba. Mjomba ni mama japokuwa lakini anyonyesha. Ni mama.
Mjomba ni mama.
Mjomba ni mama lakini hana maziwa. Lakini kwa sababu anazaliwa na mama, lazima muite mjomba.
Mjomba ni mama, ila anyonyeshi.
Sawa.
Huyu anakuniangalia mimi, wewe usijali, weka hapa huko unaniangalia,
Bwana hapa sawa, hapa kabisa nakupata.
Huyu anakunyima utamu.
Kamera ziko mbili
Mjomba ni mama. Lakini anyonyeshi.
Anyonyeshi.
Lakini ni mama. Sasa anakuwaje mama?
Ni mama. Kwa sababu anazaliwa tumbo moja na mama.
Sasa yule si mwanamume anakuwa. Sasa anakuwaje mama?
Sasa mjomba si mama?
Mjomba ni mama.
Ana maziwa.
Bana Makonga. Kwanza mtaalamu, chai ni nini?
Chai mpaka itimie, upate majani ya chai, upate sukari na maji ya moto, kisha
Why yale mashamba ya chai yanaitwa mashamba ya chai Njombe?
mashamba.
Mashamba ya chai.
Tunaweza tukaita kwa kuwa tunapenda kuita, lakini yale mashamba ya majani ya chai.
Sio mashamba ya chai.
Mashamba ya majani ya chai.
Kwa hiyo ili itwe chai inatakiwa kuna vitu vingapi?
Vitu vitatu.
Bana exactly mimi leo bifu shaisha. Mke ni ndugu yako. Mke ni ndugu.
Mke sio ndugu. Lakini nikiwa naye ndani ndugu yangu.
Ngoja. Kwa hiyo mke sio ndugu.
Naweza sema ni ndugu. Kwa maana gani niambie?
Naomba jibu moja tu, acha kulekaleka.
Ni ndugu, ni ndugu.
Mke ni ndugu, mke sio ndugu.
Ndugu.
Huyu kagoma, lete huyu kagoma. Mke sio ndugu.
Mke sio ndugu, mke ni rafiki.
Mke ni rafiki.
Ndio rafiki.
Mke ukizaa naye watoto bado sio ndugu yako.
Bado sio ndugu yako, ni rafiki yako. Ndugu yako ni mwanao.
Kwa hiyo mimi na mke wangu tumezaa watoto, tumeachana, bado yule mke sio ndugu yangu.
Kwa sababu mke ni kama shamba. Leo anaweza kaa kwako wewe, kesho kaenda kwa mwingine.
Udugu haufi. Hata nikisema mimi na kwanza leo tushaachana, sio ndugu yangu, lakini uhalisia wa udugu haufi.
Wai mkiachana yule anaitwa mzazi mwenzako,
Mzazi sasa hapo kuna sikiliza.
sio ndugu yako. Anaenda kwa mzazi mwenzake, zungumza
Ukishamwacha sio ndugu, ukishamwacha sio mke, anakuwa mzazi.
mwenzako.
Lakini ule mzazi mwenzako tayari mshautengeneza udugu wa damu tena. Damu yako wewe na damu ya yule alokuwa mkeo mmetengeneza, akapatikanika mtoto ambaye hataiwaje. Yule mtoto nyie ndo kashaunganisha udugu wenu mpaka kiama.
Swali. Haya, hamjazaa.
Hamjazaa? Ndio tayari mshakuwa udugu. Udugu wenu wa damu, lakini haujaleta tu matokeo ya mtoto. Udugu wenu wa damu hujaleta matokeo ya mtoto.
Ustazi kafeli.
Mimi sijafeli.
Hamjazaa. Kule kwenye kuzaa kule.
Kwani subiri.
Sasa kama mjazaa kwenye ndoa.
Kama hamjazaa.
Sasa nawajibu. Kama hujazaa ina maana ndo udugu hakuna? Sio kweli. Sio kweli. Sio leo. Sikiliza.
Kuwa na mdogo wako na dada yako.
Lete huyu bwana.
Sasa
Kuwa na mdogo wako na dada yako si ndio mmezaliwa? Ina maana udugu pale.
Shika.
Mimi nauliza Sheikh Ibra, kuwa na mdogo wako ambaye umezaliwa naye mama na mdogo wako na dada yako mmezaliwa naye tumbo moja, si ndio undugu ule? Pale kimetengeneza kitu cha kuzaliwa. Umetoka peke yako, ndugu yako nani? Yaani kwa mzazi wako, wewe umetoka peke yako, ndugu yako nani?
ndugu yangu si mamangu.
Ah, so baba kumbe. Ina maana kumbe hawa wawili hawa hawana undugu hawa. Wasalamu.
Pointi haipo hivyo, mnashindwa kunielewa. Undugu, ya mnashindwa kuelewa. Ndugu ili ukamilike. Ndugu ili ukamilike, lazima tuchanganye damu. Ushanaelewa?
Ndio.
Sasa mtu ikiwa wewe na mke hawajazaa,
Sasa mke na mume damu umechanganya wapi?
si ndio tayari shakuwa mke na mume?
Kachanganya yule kule yule.
Wote
Mimi nazungumzia mimi na huyu mke.
wewe na mke.
Damu imeshanyika wapi?
Sasa hamna undugu baada ya nini?
Kuna kitu tumekitengeneza mimi na yeye.
Sasa nizungumze mimi, tukizungumza wengi wananitoa katika pointi.
Asa, elezea, ustazi elezea. Ndio maana nimekupa wewe baki ona busara kwa sababu kwanza umepiga mafuta 150,000 kanzu ile.
Sasa tukizungumza wengi wananitoa katika pointi. Kazi 150,000.
Najua mimi.
Kuzaa ni matokeo ya ndoa.
Sawa.
Ushanielewa? Haimaanishi kwamba leo mtu umemzaa, yani umekaa na mke mkaachana, basi nyie tena ndo mshaachana, mshakuwa maadui. Hapana. Hata iwaje hamwezi tena kupotezana. Kwa sababu nyie tayari mshakuwa katika muunganiko.
Swali lako Xavier limeshindikana hapa. Yaani Moscow ameshindwa.
Swala la udugu mimi kwangu mimi ninavyoliona, udugu huwa unaanzia pale baba na mama sio ndugu, lakini mtoto ndo anatengeneza udugu, kwamba wewe mtoto anaweza akawa na udugu na mjomba wake mama yake, kwamba mama yake ana wajomba na dada akawa ndugu zake. Lakini huyu mwanamume huyu alomuoa yule dada hawezi kuwa na undugu na mjomba wako, atakuwa tu na undugu na mtoto atakayezaa na mama na mwanamke wake. Kwa hiyo undugu, yule mtoto ndo anaanzisha undugu na familia hizi mbili, baba na mama.
Na familia zile mbili.
Yeye ndo anatengeneza udugu.
Lakini hawa wawili
Hawa wawili hawa wamekutana tu company tu, wanapeana company.
hawa marafiki tu.
Hawa ma friend tu. Mambo yakiharibika kila mtu anafanya mambo yake.
Yaani huo ndio uhusiano umeanzia huo.
Tutakutana siku ukifa tu.
Bila urafiki uhusiano usingekuwepo. Ndio ndugu wao umepitisha pale.
Bila
Yaani bila huo urafiki huo wala usingekutana, mahusiano usingekuwepo. Kwa ina maana mtoto atakayezaliwa pale ndo anaunga undugu baina ya familia hii na familia hii.
bana Xavier, mkeo Xavier, mkeo unaishi naye ni rafiki yako, sio ndugu yako. Ila yule mtoto mlomzaa yule ndo ana baba zake wadogo na ana mama zake wadogo na ana wajomba na ana wajomba. Lakini Xavier mkeo sio ndugu yako. Yule ni mshikaji wako tu. Ndio maana kikinuka na kupele kimenuka. Bana, leo nilikuwa na mwanangu mitaa ya Kinondoni Moscow. Sehemu pekee niliyokuambia nyumba inayofuata mtu yuko jela kahukumiwa maisha, nyumba inayofuata mtu kahukumiwa jana. Nyumba inayofuata kuna kesi mahakamani, nyumba inayofuata mtu ana arabi. Ndio huko Kinondoni Moscow. Yaani huku jamaa anasema mpaka sasa hivi kidogo sasa hivi afadhali. Lakini kipindi hiko mimi na 100% ni kwa hata mchana kukuja ulikopo uwezi. Sema bongo ndio hivyo miayusho, sungura wamezidi. Mwalipe hela zao, wachezaji mpira wapate hela zao. Na mwakani ligi haichezwi bila bima ya afya. Kuna mtu yuko hospitali mpaka leo ujue miguu iko shagala bagala kwa ajili ya ajali. Alafu bima ya afya ana. Bana, kiungo bamia, kiungo laini hapa jamaa la Bastoni niko na wanangu wauni. Mzee wa Singeli mwanangu mmenifurahisha kishenzi. Yaani wakiona wenyewe watu wa Singeli lazima watasema lazima simu zipigwe dodi. Wapi ile? Ndio mwanangu ngoja nimpige zangu makonga hapa akucheki. Unapiga piga zako shoro unapata riski. Bana chao.